Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nakukaribisha ndugu zangu, nakukaribisha tena kwa mwendelezo wa somo letu. Sehemu ya kwanza tuliangazia tu namna taratibu ya kuweza kupata mvuto. Hatukuweza kumaliza somo hilo. Sehemu ya pili hii, namna ya kuweza kupata mvuto mkubwa kupitia mti wa msana. Tutoa maelekezo nikasema lazima uende katika mti huo wa msana ili uweze kupata mvuto mkubwa, kupata wateja wengi katika biashara. Wateja wengi. Ndugu zangu, dawa zipo. Usihangaike na mvuto. Usihangaike sana ukatumia dawa, ukatumia dawa, halafu ukaona dawa unazozitumia hazina faida yoyote kwako, unakosa mvuto. Mvuto unakosekana, mvuto unakosekana kwa sababu nyingi sana. Moja ya sababu ya kukosekana kwa mvuto inawezekana ukawa na nuksi kama nilivyoeleza mara ya kwanza, lakini pia dawa zinazotumiwa au unazozitumia wewe hizo dawa zako umezipata katika mazingira gani? Watu wengine wamekuwa wavivu, mtu anakwenda kulichimba limti tu, analichukua analitengeneza, hajui mazingatio ya kuchimba mti. Miti ina taratibu zake ndugu zangu, miti ina utaratibu wake katika uchimbaji. Kwa hiyo nitafute Dr. Sebuse nikupe dawa ambazo nazichimba mwenyewe na kupa dawa ambazo naziandaa mwenyewe katika maandalizi, na dawa huwa ni vizimba, sio mti kama mti tu ukaona ukaenda ukachimba. Kwa mfano huu mti naoelezea, mti wa msana huu, nimesema kwamba mti wa msana wenye kukupa mvuto ni ule ambao unashambuliwa na siafu. Nenda katika mti wa msana ambao unashambuliwa na siafu. Mti huo siafu wamejazana pale, wanaushambulia mti huo. Ndipo wewe utakapokwenda katika mti huo wa msana wa aina hiyo, sio msana wowote, ule msana unaoshambuliwa na siafu, kwamba mimi fulani nimekuja hapa katika mti wa msana, mti huu unashambuliwa na siafu, nimekuja kuchukua dawa na kwenda kuitengeneza. Itakapokamilika basi, ikiwa mimi na biashara, ina maana wewe kama una biashara yako, basi wateja wanishambulie kama siafu wanavyoshambulia mti wa msana, basi na mimi wateja wanishambulie, watu wanishambulie, watu wanipende, mahaba yaongezeke. Kwa sababu dawa hii utakapoenda kuitengeneza itatumika katika mivuto mbalimbali, iwe ni biashara, iwe ni kazi, iwe kuna mtu ameondoka, mpenzi wako unataka kumvuta, unataka kumuita mpenzi huyu, atakuja tena haraka sana, hata kama yuko India. Ndugu zangu, huu ni mti mkubwa. Nawapa siri, nawapa vitu vya maana, vitu vya ukweli ambavyo kwa mwingine hawezi kuviweka wazi, ila kwa mimi nimeona faida hii, nimeona manufaa ya dawa hii, nimeamua, nimeonelea dawa hii ni wapi. Nawapa dawa hii kwa sababu kwamba dawa hii ina uzito na dawa hii naitumia kila siku na nawatumia, nawapa na watu, na watu wanatumia, wanaleta matokeo. Utachimba mzizi huo wa mti huo wa msana, lakini nimeshaelekeza kwamba lazima utakuwa na ulezi wako, itakuwa ni asdaka utayokuwa umeiacha hapo. Uambie bwana, mizimu inayotawala mnaotawala mti huu bwana, sadaka nilowaletea ni hii, mimi niruhusuni nichukue mti wenu, nitakwenda kutumia katika matumizi yangu haya. Utakapopata basi dawa hiyo pamoja na wale siafu wenyewe ni dawa, utachukua na wale siafu, utachukua na huo mzizi. Huo mzizi nikupe siri, mzizi ule utakaochukua, mzizi wenyewe tu ule ambao umeshambuliwa na siafu, ukichanganya kwenye dawa yoyote ya mvuto, utakuwa na mvuto wa nguvu. Mzizi wenyewe tu ule ambao umeshambuliwa na siafu, utakapochukua kidogo tu kale kamzizi kadogo ukakasagasaga ukaweka kwenye dawa yako yote ya mvuto, iwe ni kasela, iwe ni chababila, iwe ni mwita, iwe ni babanirwa, iwe ni tangikingo, kuyama ng'ombe, na dawa zingine zote za mvuto unazozijua wewe, msulula na zingine zote, basi tinginya ukaweka, basi utakuwa na mvuto wa nguvu, kale kamzizi kenyewe tu. Sasa ndugu zangu, nilikuwa nimeishia katikati baada ya kupata mti huo. Kupata mti huo unataka sasa upate wateja wengi katika biashara yako. Nimeshaelekeza jambo la kwanza la msingi, lazima utengeneze zindiko katika biashara yako ili mvuto wako usiwe ni wenye kuharibiwa, kwa sababu wapo watu ambao wakishaona kwamba fulani anaendelea, mbona fulani huyu anafaidika, mbona fulani huyu ananufaika, mbona fulani huyu anafaidika, basi wanataka kukuharibia, watakuharibia, wataanza kuharibia biashara yako.
Watakutia nuksi, watakutia mabalaa, na kama duka lako basi mvuto utapotea. Sasa ili kuwakomesha wao, weka kinga, weka zindiko katika biashara yako. Zindiko ni lile lile yai ambayo yai lile utachukua dawa yako yoyote ile ambayo dawa yako hiyo ni dawa ya kinga, au unatumia dawa hiyo katika zindiko. Tumeelewana? Hiyo dawa yako iwe ni ilugala, dawa yoyote ile ya zindiko ambayo unaijua wewe kwamba hii dawa inatumika katika zindiko. Tumeona iwe ilugala na dawa zingine zote ambazo wewe unafahamu kwamba hizi dawa zinaingia katika zindiko, iwe ni lemirwa, uwe mpande pande, dawa yote ambayo unajua kabisa kwamba hii mimi naweza, iwe mnujaminze, unajua kabisa mimi nitatumia katika zindiko, basi chukua dawa hiyo, changanya na mafuta paka kwenye lile yai, kwamba utaweka nia kwamba hapa naweka zindiko, nataka niatamie wateja katika mji huu. Kama yai hili linavyoatamiwa na kuku, na mimi ninaliweka hapa, lengo ni kuwatamia wateja na iwe ni kinga, hakuna mchawi yoyote atakayeweza kuharibu mvuto huu na utengeneza. Afu utalipaka lile yai lako. Baada hapo lile yai utaliweka sasa katika mlango wa kuingilia katika biashara yako. Utachimba shimo utaliweka. Sasa ukishaliweka lile yai lako, utachukua ule mchanganyiko wa dawa zako, mchanga wa njia panda saba, utachukua mchanga wa mahakamani, utachukua mchanga wa polisi, kwenye kituo cha polisi chochote kile, utachukua mchanga wa stendi, utachukua mchanga wa sokoni, mchanga wa kwenye chemchemu, kwa utachanganya na mchanga ambao unajua kabisa hapa sehemu watu wanajaa katika biashara, katika duka ambalo linajaza watu, basi utachukua ule mchanga utachanganya na mchanga ule njia panda saba. Baada ya kuchanganya mchanga huo au baada ya kuchanganya mchanganyiko huo, unachotakiwa kufanya sasa, unapotakiwa kufanya, utakachukua sasa kale ka mzizi kako kale ka mzizi kako, utakachanganyia kwenye zile dawa zako. Ukishachanganyia kale ka mzizi zako kwenye zile dawa zako, alafu utachukua udi, chukua udi nne. Ukichukua zile udi zako nne utaziwasha pande nne. Sasa utaanza kuwaita wateja kwamba hapa mimi nawatamia wateja kama kuku anavyowatamia wateja. Wewe msana sana ambaye nimekuchanganya katika dawa zangu za mvuto, wewe ulishambuliwa na siafu, na mimi katika duka langu hili nataka nishambuliwe kama ulivyoshambuliwa wewe. Wateja wa kaskazini, wateja wa pande, maana pande nne, wateja wa pande zote, basi wanishambulie mimi katika duka langu, wajazane, wawe kwa wingi, wawe ni weupe, wawe ni weusi, wawe ni wanawake, wawe ni wanaume, wawe ni watoto, wawe ni vijana, wawe ni wazee. Utataja manuizi yako unayotaka wewe, unayotaka wewe jambo lolote katika biashara yako, basi fanya hivyo. Baada ya kufanya hivyo, utachukua ile dawa yako utaimwagia pale ile dawa yako katika utamwagia katika lile yai lako. Baada hapo utafukia, nataka kuwatamia wateja katika mji huu. Baada ya kufikia sasa utalala, utatamia, utalala pale, utalala kwamba unawatamia wateja. Baada hapo utainuka. Hakika ndugu yangu utaona ajabu, utakuwa na wateja wa kutosha, utakuwa na wateja wengi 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 wengi. Nakwambia ndugu yangu, hii usifanye kwa majaribu, usifanye kwamba mimi nafanya kwa kujaribu. Fanya zoezi hili, nenda kalifanye mwenyewe. Utakuja kunipa matokeo na utakuja kunipigia simu, bwana Dr. Sebuse, kwa kweli leo ndugu yangu bwana nimefanikiwa katika hili. Hata kama usinitumia chochote mimi, utaniombea dua tu, utaniombea dua, mimi nitashukuru. Si lazima unitumie pesa, kwa sababu nakupa somo, nakupa vitu. Wewe ukitaka dawa tu ambayo imeshaandaliwa, basi nipigie simu mimi kwa namba zangu 0763314206, 0765840681, 0684150612, ama nitafute WhatsApp kwa namba zinazoonekana hapo. Uwe Marekani, uwe India, Botswana, Somalia, kokote unapokuwepo dawa zitakufikia. Kuna huduma ya DHL, tunasafirisha dawa mbali mbali, tunasafirisha kokote duniani, dawa zitakufikia. Usipende kununua dawa, nunua dawa kwa watu kama sisi ambao tunaandaa dawa kwa utaratibu maalumu. Dawa tunaziandaa kwa utaratibu maalumu na dawa zenye tija, dawa zenye faida, tunazichimba kwa utaratibu unaotakikana, unaotakiwa utaratibu. Kwa hiyo dawa zinakuwa zina nguvu, ndugu zangu, dawa zina nguvu. Useme bwana, mimi nimetumia dawa ya mvuto sioni chochote. Hiyo dawa jua uliyotumia, hiyo dawa haikuandaliwa sawa sawa, ama iza wewe mwenyewe ukawa na vifungo.
Basi ukiwa unahitaji dawa, unahitaji majambo yote, una matatizo huko ndani ya nchi ama huko nje ya nchi, basi wasiliana nami Dr. Sebuse, nitakusaidia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Nakuomba ulike ndugu yangu, like, comment hapo, weka maoni yako, subscribe ili uendelee kujifunza. Bado nina vitu mamiti yako mengi, Mungu katujalia sana kwenye miti. Kwa hiyo tutazidi kuwapa siri za miti, namna gani ya kuweza kutumia siri hizi na ukawa ni mwenye kufanikiwa katika maisha yako. Dawa hii nikupe faida japo na nimemaliza. Dawa hii ambayo utakuwa umeitengeneza ukachanganya na huo mti wa msana, wewe utakuwa ni mwenye kufanikiwa katika maisha yako. Utapata pesa, utakuwa na pesa, utakuwa na madili ya pesa, utakuwa ni mwenye kushika pesa. Hii dawa inavuta ndugu yangu, hii dawa itakufanya uwe na mafanikio. Hata kama pesa zimechengachenga, pesa lazima zije. Hii dawa ina Allahu Akbar. Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Mungu katupasiri katika miti ndugu zangu. Naongea kwa bashasha, naongea kwa kujiamini, kwa sababu nina vitu, nina mambo mazito, nina mambo makubwa ambayo mambo haya kwa kweli nitakapokupa wewe, nitakapokupa dawa hizi kwa kweli utakuja kunikumbuka. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.